Anayeleta maombi, hata kama wewe huna shida yoyote, sogelea madhabahu ya Bwana, piga magoti. Hatujui anasubiri nini humo, maana tunasema tuje madhabahuni, yeye yuko hapo anasubiri kufanya nini kwenye kiti? Sogea madhabahuni, sogelea madhabahu, njoo mbele za Bwana sasa, muombe Mungu. Tunaomba maombi yasogeze hapa, muombe Mungu. Njoo mbele za Bwana sasa, muombe Mungu. Punguza mic yangu ili nitakapokuwa nikipiga magoti hapa isipige makelele. Paza zako mbele za Mungu, leta hayo maombi hapa. Paza zako mbele za Bwana sasa pale ulipo. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, tumekaribia madhabahu yako Jehova, tunahitaji neema yako. Tunaomba uweza wako Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba nguvu zako Mfalme. Ninaomba uweza wako Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema, Baba wa mbinguni, Mungu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka. Yesu Kristo, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ninaomba nguvu zako Baba, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu na moto unaotoka katika madhabahu. Ninaomba rehema na utukufu wako Bwana ukapate kuweza kuonekana katika maombi. Wameandika waraka kwa imani, wameandika mahitaji yao kwa imani. Baba, wako watu waliokata tamaa katika maisha yao, wako watu waliovunjika moyo katika maisha yao, na Mungu wa mbinguni wanaleta maombi haya madhabahuni pako kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ya Jehova Jireh, mahali ambapo kila kitu kinapatikana. Haijawahi kumwacha wewe yote aondoke kama alivyoingia. Mungu wa rehema, Baba wa mbinguni, ninakusihi Baba, nguvu zako, uweza wako Baba, mamlaka yako ikapate kuonekana. Mwangalie mtu ambaye amekuwa na shida katika tumbo lake, amekuwa na maumivu makali kwa sababu ya madonda ya tumbo, ameshakunywa kila dawa na kuonekana kumsaidia. Ni kweli ameambiwa na virusi vya ukimwi, ni kweli ameambiwa na kansa, ni kweli ndoa yake inaharibika, ni kweli kazi yake ndipo amefukuzwa bila sababu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba neema yako Baba, kutana na mahitaji yetu, kutana na mahitaji yetu Baba, kutana na mahitaji moja moja. Mungu wa rehema, tunakulilia Baba, tunaomba uweza wako. Mwingine anaomba ili Baba kae katika maisha ya utakatifu. Amekuwa akikulilia mwaka ujao atembee na wewe kama Enoko alivyofanya. Baba, ninakusihi ukaachilie neema, ukaachilie uweza, ukaachilie nguvu. Pendo lako Baba likawafunike watu wako. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tusikie Baba, tusikie. Fungua macho yako Baba, ukasome nyaraka hizi. Fungua masikio yako Baba. Simba aliyo kabila ya Yuda, unguruma Baba, angalia mahitaji ya watu wako, kama ulivyomwokoa Danieli katika tundu la simba, ukamwokoe baba huyu, ukamwokoe mama huyu ambaye ametangaziwa mauti. Baba, kwa jina la Yesu tunaifuta mauti hiyo. Baba, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, Baba, tunaifuta mauti hiyo. Aliyetangaziwa laana, aliyetangaziwa maskini, Kristo Yesu ulifanyika laana ili sisi tukapate kuwa matajiri. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba nguvu zako, Ukatende Baba, rudi kwenye kiti chako sasa taratibu. Rudi kwenye kiti chako, Mungu akubariki. Mungu si dhalimu, Mungu si mwongo. Anatamkiwa mauti, mauti hiyo haitakuwepo, tumeifuta. Dharau hizo zitakoma. Mungu atakuongoza mwaka 2019. Mungu akubariki. Rudi kwenye kiti chako. Rudi kwenye kiti chako. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu wa rehema, Baba wa utukufu, wewe ni Mungu. Baba, umesema wawili au watatu kusanyika kwa jina lako, wewe upo katikati yao. Baba, tumekusanyika mahali hapa ili tukapate kukuabudu. Tumekuimbia, tumekusifu, tumekutukuza.